Kisite Mpunguti ni hifadhi ya mbuga baharini muhimu yenye viumbe mbalimbali wanaovutia watalii kutoka nchi za nje na humu nchini, inayopakana na taifa jirani la Tanzania. Kupitia mradi wa Biopama, shirika la uhifadhi wa mazingira WWF Kenya limetunuku dau la kisasa kwa ulinzi wa mbuga hii kwa shirika la KWS nchini.
Sehemu hii ndio tunapata dolphin na ndiposa ushirikiano huu ukakuwa wa maana sana kwetu kama idara ya wanyamapori ili kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na ile sustainable management.
We might not secure our food systems from agricultural lands, and that means that we have to look for alternatives. The cost of fertilizer has gone up to 6,000 Kenya shillings now. In the next few years, I mean the next few months, next season, I'm sure it's going to be 10,000 shillings per bag.
Mbuga ya Kisite Mpunguti ikiwa miongoni mwa mbuga 25 duniani zilizoshinda kwa kuhifadhi mazingira ya baharini, Wakenya wakiombwa kutunza mazingira.
Usitupe taka karibu na bahari, karibu na mito, hata karibu katika sehemu zile ambazo tunaishi. Tuweke vizuri ili nature yetu iwe safi na iwe salama kwa sababu ya minajili ya afya yetu.
Juhudi za kuhifadhi mazingira ya bahari katika pwani ya Kenya zikiendelea, mashirika mbalimbali yamejitolea kupiga jeki hatua hiyo. Alois Musyoka, K24, kutoka Kisite Mpunguti.